Nadhani si wakati wa kumwangalia mwenzio kwa jicho la mapenzi. Ni wakati wa kumwangalia kwa jicho la je, anafaa kuwa mume? Alafu mchunguze ndipo upate uamuzi.
Wazazi wangu, mimi naomba mniruhusu tu nikaishi naye huku mambo mengine akiwa yanaendelea.
Una uhakika na maamuzi yako juu ya jambo hili, Evelyn?
Baba, naomba uniamini. Mimi nishakuwa mtu mzima na ninajua ninachokifanya.
Haya, sisi tunakutakia kila la heri.
Irene, naomba nielekee kwenye miadi yangu kwa sababu nahisi hamna tena cha ziada. Au kuna kingine?
Hakuna, lakini kila siku jioni tutakuwa tunakuja huku mimi na wewe. Na sasa hivi natakiwa ratiba zako uzisimamishe mpaka ratiba zangu zitakapokuwa zinaisha.
Lakini Irene, kuna sometimes mimi nakuwa na mambo yangu personal.
Najua. Kwa hiyo utakuwa unaniambia mapema ili niweze kujua jinsi gani ya kukupangia.
Unajua tatizo ni nini? Tatizo ni ule utaratibu wangu ambao nimeshajiwekea so far, kwamba nikitoka kazini basi naendelea na ratiba zangu. Sasa nahisi kama hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Unajua Martin, unatakiwa usipende sana kukaa katika mitaa ile ya karibu na nyumbani kila dakika. Umeelewa? Au kukaa tu na familia upo upo. Sasa hivi hata maongezi yako unatakiwa uangalie maneno ya kuongea. Hivi unajua kama wewe sasa hivi ni mkurugenzi?
Hilo nalifahamu. By the way, sijawahi kusikia hata siku moja ukizungumzia habari za familia au kama wana familia. Na kuona kazini tu, busy na kazi, busy na kazi. Vipi?
Yeah. Na wazazi wangu, na wadogo zangu. That's all. Sasa sana muda mrefu katika mapenzi.
Okay. Ila kaa ukijua kwamba familia ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Na hizi kazi ambazo unafanya hizi zina mwisho wake mara nyingi.
Ni kweli unachoongea Martin. Lakini hujajua ugumu wa kitu kilichopo, yani kwa wanawake kama sisi hamko busy.
Kitu gani? Sijajua bado.
Unajua Martin, kupata fursa ya kupata watu wa kweli ambaye mnaweza mkapendana na kuweza familia, yani kitu kigumu sana ambacho mimi ndogo wangu kila siku.
Sijali utampata stahili.
Anyway, tena hizo habari. Martin, ulikuwa na marafiki sana pale ofisini. Na mpaka sasa unaendelea na urafiki. Si ndio? Unaweza ukanijibu ni nini?
Mimi sijaona kama kuna ubaya wowote kwa sababu wale ni marafiki zangu, itoshe mwisho wa siku ni wafanyakazi wenzangu. Siona kama kuna ubaya.
Tatizo hakuna, lakini Martin, uniambie. Wewe sasa hivi ni mkurugenzi. Yaani kwa lugha nyingine wale wewe wanakuita wao. Hivi unaona kama ni vizuri kufanya mazoea na watu kama wale? Kwa hiyo ina maana siku moja itakapotokea tatizo utashindwa kuwawajibisha wale kwa sababu mtakuwa mmeshajijengea mazoea.
Usemayo ni kweli. Nimekuelewa.
Sikiliza Martin. Huwa napenda mara moja. Na nikiongea mara moja huwa napenda nieleweke. Nadhani umenielewa.
Mimi nimekuelewa. Na nakuahidi kwamba nitafanyia kazi.
Martin, kiukweli kila nikuangalia naona kabisa hujui thamani yako. Kwanza sasa nataka ujue ni kwa nini nilikuchagua kuwa mwambata wangu.
Kwa nini unasema hivyo labda?
Martin, ukweli ni kwamba siku zote nilikuwa nikikuona pale ofisini, yani mbali tu na vyeti vyako pale. Yaani kwa sijajua kama una uelewa wa ziada kiasi hicho. Yaani na hazina ya akili ambayo inatakiwa itumike ipasavyo.
Sikutegemea kitu kama hicho sababu
Ipasavyo.
Sikutegemea kitu kama hicho sababu mara nyingi najiona kawaida tu, sina tofauti na wengine.
Basi naomba ulitambue. Unajua Martin, una kitu, yani una kitu cha ziada ambacho una na kamwe hata pesa haitaweza kukinunua. Martin, you have charisma.
Martin, mbona mpaka saizi wakati mwenyewe ndio ulipigia simu kuniambia kufika hapa? Kwa nini kuniambia kama utachelewa kurudi nyumbani?
Ndio salama.
Salamu. Kama Naomba uniambie kwa nini?
Okay, it's like this. Sawa. Ilikuwa ni kupigia simu, ratiba yetu endelee kama kawaida. Lakini kumetokea mabadiliko pale ofisini. Na ndio ratiba yangu yote siku ya leo. Hebu naomba tukae chini tuzungumze.
You look okay, why?
Sorry. Yes, hello. Unasemaje? Lakini kwa mimi nikupigie simu baadaye tuzungumze kuhusu hilo. Okay, sawa. Mimi nakuja sasa hivi sababu tayari nimeshafika nyumbani.
What?
Kuna emergency ofisini, inabidi nifike sasa hivi. So, kuna emergency ofisini, inabidi nifike sasa hivi.
What?
So, I'll talk to you some other time.
Kwa hiyo jali hujui mimi ninachotaka kukuambia, si ndio? Na wala hujali muda gani mimi nimekaa hapa kukusubiria.
Sina jinsi, nimepigiwa mtafafanulia vizuri kwenye mtandao.
Surprise!
Ni mambo gani lakini mnafanya bwana, tuambiani?
Najua huwezi kutuelewa kwa nini kufanya kitu cha namna hii, lakini kama ndugu zako, jamaa zako, lakini kikubwa kabisa sisi wafanyakazi wenzako ambao tumeishi vizuri sana pale ofisini. Kwa hiyo tumeona tukuandalie sherehe hii fupi katika kukupongeza kupata nafasi nzuri ya kazi, umekuwa bosi wetu. Kwa hiyo tunakuomba ushiriki nasi katika japo ni vinywaji katika sherehe hii. Karibu sana Bwana Martin.
Unajua mimi nina haki ya kukuua wewe. Na kama Evelyn angejua hili asingekusamehe. Kweli nakwambia asingekusamehe.
Sidhani kama Evelyn anaweza akanihukumu juu ya hili kwa sababu Evelyn anahusika na ujinga huu, kama utapenda kuita ujinga. Evelyn anahusika na ujinga huu. Join us bwana. Wow. Jamani, bila kupoteza muda, kila mmoja wetu angenyanyua glasi yake ya kinywaji, yani kwa pamoja kumtakia bosi wetu Martin kila heri kwenye nafasi yake pia ya kazi kuwa bosi wetu sisi.
Honestly speaking, I didn't expect this. So thank you so much. Na endelea kufanya vizuri. Au si? Kupanga jambo kama litokee. Kweli nilikuwa nahisi kwamba ningetafuta muda mimi nawe kukaa na kuzungumza, inaweza kueleza sababu ni muhimu sana katika maisha yetu sisi sote. Lakini niuma kuona kwamba kuja juu jambo hili kabla hata mimi sijaeleza. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Usijali Martin. Mimi nimeelewa. Na Miki amenieleza kila kitu. Yaani kwa mwenyewe nadhani ungekuwa tena mwenzangu.
Na kusikia hivyo, na kingine ni kwamba hii kitu kitabadilisha system ya yangu na kiasi kwamba tutakuwa na safari sana.
Martin, naelewa. Hata hivyo sio muda mwafaka kwa jambo. Nadhani ndio nyumbani ndio tuongee vitu. Sio kwa muongee nini na wazazi kuhusu masuala yetu yale. Hapa siwezi kuambia vitu. Tukiwa nyumbani tunaongea au unasemaje?
Najua sana kwa na wewe. Sawa, tutaongea mambo ya nyumbani. Let's go.
Halo? Dadi, Mtoto gani? Yeah. Yeah, najua baba kama unataka kustaafu, najua kama kuna kitu umeandaa kwa ajili yetu, lakini bado naona tofauti. Kwa sababu kesho ni siku ya kupumzika, alafu unaniambia ofisini. Mbona Kesho ni siku ya kupumzika, alafu unaniambia ofisini. Mbona Okay. Basi nitafanya unavyotaka.
Hey, lady, karibu.
Lakini baba, unajua leo siku ya kupumzika. Umeniita ofisini muda huu.
Hey, kwa nini katika kumtembelea mzazi wako sio siku ya kupumzika? Karibu kwa
Inawezekana lakini sio ofisini, eh? Mimi naweza nyumbani ingekuwa ni vizuri zaidi kama kitu cha familia.
kweli kwa familia na kazi, lakini hapa kwa bado ili jambo ni muhimu sana. Sasa umeanza kwa lawama, hata hujaulizana hali wala jambo mwangu.
Sijambo baba, shikamoo.
Baba, unajua ufanya sana, kwa hiyo kutokea kupumzika kupumzika, lakini bado tuzungumze muhimu. Unajua kampuni hii ilianza babu yangu katika miaka ya 60. Ilikuwa ni biashara ndogo tu. Katika miaka 70 baba yangu akatake over, akaweka misingi ya imara ya kuweza kuiendeleza. Baadaye mimi nikaimarisha vizuri sana, ikaweza kuendelea kale. Kwa taratibu nzuri sana. Nilikuwa nataka kwamba kampuni hii iwe kuendelea na kwa muda mrefu. Wakati bila ya kugusa misingi ambayo ameweka. Kitu cha msingi kuhusu kumbukumbu kwamba yangu kwa taratibu na kanuni kuweza kuweka. La kwanza ilikuwa ndoa maskini katika familia. Kwa hiyo akawa ameweka kwamba lazima mwenyekiti au ni mtu katika familia hii, mwenyekiti wa bodi. Wakati huo awe ni mtu ambaye ni mkubwa, mzao wa upande wangu ni wewe. Na zaidi ni kwamba lazima awe na familia, aidha ameoa au ameolewa. Na kama hapatikani katika uzao huo, basi ile haki na katika uzao mwingine mpatikane mtu ambaye sifa hizo. Mimi nilipata ni kwamba alikuwa hajaoa, kwa mimi nikabeba.
Baba, hebu njoo kwenye mti. Mbona sijakuelewa?
Hali ni mamangu ni kwamba mimi nakustaafu. Sasa siku ile nataka iwe siku ya birthday yangu, nitangazia watu juu ya mabadiliko ambayo yanatokea. Na wewe ndio mzao wangu na wewe ndio uchaguzi wangu. Nataka kwamba wewe na imani kwa sababu wewe kuweza kuchukua madaraka yangu. Lakini mama, naogopa kupeleka mapendekezo kwenye bodi kwa sababu huja. Najua bodi itapinga kwa sababu nafahamu taratibu.
Baba, pamoja na kuendesha hii kampuni mafanikio nikiwa mkurugenzi mtendaji na kuipa mafanikio makubwa sana na kutangaza nchi zote. Eh? Bado baba.
Bado moja kwa fai. Nafahamu wewe jasiri wa kazi.
Sana na kutangaza nchi zote. Eh? Bado baba.
Bado moja kwa fai. Nafahamu wewe jasiri wa kazi. Mimi na imani kubwa sana kwamba kampuni kwa mikono yako iko na vizuri. Lakini ni kanuni ya taratibu ambazo zipo zimewekwa ambayo maana sisi wenyewe. Na mimi ni mtu mwenye imani kubwa juu ya leo. Mkubwa sana juu ya taratibu. Siku chai.
Unajua kwa mengine huwezi kazi mpaka pia hatua nzuri. Mchumba.
Wow. Hapo sasa umesema. Sasa haraka haraka sana napenda nimuone, niongee naye na tumpe katibu nataka katika siku ya kuzaliwa kwangu. Na mengine tutayafanya wakati huo. Jambo la msingi sana.
Lakini baba, na kitu moja.
Mama, usina haraka. Wewe nenda jipange. Hata kama utamleta siku ile ya sherehe pia ni sawa. Mradi na jambo kwa kinaisha bodi wewe kuwa dhamana hiyo. Nadhani kikao Sasa kimekwisha na nenda kapumzike.
Unajua Martin, kila siku anapanga miza yake. Hivyo ni kama tukipanga ya kuoana yote yanatokea.
Uko sikuwahi kabisa kuota kuhusu, lakini mshukuru sana Mungu.
Hilo ndio la muhimu kwa sasa. Lakini ni sikujipanga kuanza kuongea masuala ya ndoa au
Si vibaya kwa sababu unajua mambo haya yako tayari mikakati.
mimi nadhani ndoa yetu itakuwa ni yenye furaha na mafanikio.
Hiyo inategemea na sisi wenyewe. Kama endapo tuna misimamo basi tafika mbali. Na ije ifika stage kwa kila mmoja akama pembeni binafsi. Mimi tutafanikiwa.
Unajua nafikiria nini? Si mbona naingia kanisani nimevaa shela la harusi na kwenda kuwapa kiapo cha utii kwako. I'm going to be so happy.
Sasa picha tutakuwa umependeza mpenzi wangu. Utakuwa kama malaika. Ah, unajua nini baby? Kiendelea mbali mafanikio yote ambayo nimepata safari katika maisha.
Sisi unajua kama baba atakustaafu.
Najua na sheria za familia yetu sisi kwamba mkubwa anapostaafu mtoto mkubwa ndo anayerithi kampuni, na mkubwa mwenyewe ndio wewe. Kuna tatizo lolote?
Yeah, hata mimi najua hivyo, lakini kumbe sio. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji kuwepo. Yaani anatakiwa awe ameoa au ameolewa. Sasa na mimi vyote hivyo sina. Hebu niambie nitakuwaje? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Wewe ba mkubwa
Wewe na mimi
na nataka kwambia hivi, tena sisi watoto wote sheria zao umeoa, mbona sikuamini wewe? Kwani kuna tatizo gani?
Hivi unadhani Judy hilo haliwezekani? Hilo linawezekana, lakini sasa tatizo mimi nilivyojichanganya sasa. Yaani ile nilivyoambiwa nikaa nimeshachanganyikiwa. Nikamwambia baba kwamba ninaye mtu na naweza nikampeleka kabla hiyo siku kufika. Hebu niambie nitafanya nini? Eh? Na wewe unajua kabisa mimi sina boyfriend, sina mchumba wala siko katika mahusiano ya mtu yoyote. Nitafanyaje?
Hapo kuna tatizo, lakini tunaweza tukakaa na tukalitatua vizuri tu. Cha msingi ni kwamba wewe nenda nyumbani kapumzike, na mimi niache ni relax. Yaani hili swala hili tusilifikirie kabisa, siku ya leo tuliache ipite, ila next time tukikutana, naamini wote tutakuwa tushapata jibu nini tufanye. Sawa? Basi ninavyokujua wewe leo ulivyokuwa na pressure, sidhani kama umekula. Uongo?
Karibu ndugu yangu Bwana Dani, karibu sana.
Asante sana. Vipi, habari za hapa?
Kwema.
Naona umeniita asubuhi asubuhi, vipi? Kwema kabisa hapa?
Hii ni katika ile mikakati yangu ya kustaafu. Na unajua mtu kishazoea kwenda kazini, ile kuamka asubuhi baki kitandani bado unaona ni uchungu sana. Lazima uamke.
Sasa mbaya zaidi unafika sehemu unapoteza hata marafiki. Unajua mtu akishastaafu bwana, hapa mjini anapaona pachungu. Badala yake mtu anaamua tu kuamua kwenda kijijini akajilimie.
Kwa leo ni uamuzi mzuri kwa sababu huwezi kuganda tu mjini hapa, unajua bwana, mimi nangojea pensheni yangu usiondoke. Hizi hangaika hangaika hapa, mara unajikuta leo una pressure, kesho una sukari. Ili mradi siku ambazo za kuishi hapa duniani zinapungua.
Unajua kaka, lazima tukubali kwamba watoto wakishakuwa lazima na tuwape uhuru wao ili nao waone mambo yao. Kwa sababu hata zile nafasi ambazo tulikuwa tunazishika sisi tuwaachie wao ili na wao wachemshe akili yao ambazo bado wana akili mpya. Sisi zetu zimeshazeheka, zimeshapita hizi. Tumebakia tunaishi kiubishi ubishi.
Na ndio maana nimekuta hapa tushauriane, kwa sababu wewe nakujua siku nyingi ulikuwa unataka kushika wadhifa wangu.
Yaani kaka, mimi sipo kabisa katika hilo. Na hasa ukizingatia kwamba mimi na wewe tumepishana umri kidogo tu. Sasa hata kama nitashika, naona kama napoteza muda bure. Ni bora tu tuwaachie wanetu na wao wapime akili yao. Sisi zetu zimeshaisha. Zetu imeshazeeka. Sana sana tunaishi kiubishi ubishi tu.
Unajua ndugu yangu, mimi nastaajabu kitu kimoja. Watu wengine hawakubali uzee. Ndio maana serikali wameweka utaratibu maalum kwamba ukishafika umri fulani basi wewe hufai tena kufanya kazi. Sasa ndugu yangu, unaona ukubali kuwa mzee.
Kaka, umri huwa haupimwi kwa idadi ya miaka. Idadi ile ni namba tu. Lakini umri wa mtu ni akili zake mwenyewe. Na ndio maana utakuta hata wenzetu Ulaya, mtu hapendi uzee.
Unajua ndugu yangu, siku hazigani. Unajua mimi naona kama ni juzi tu nimeanza kufanya kazi. Wewe unaonaje mzee mwenzangu?
Unajua maisha kaka yangu haya kama unavyoona ndoto. Maisha yanaisha lakini ndoto hazifiki.
Unajua ndugu yangu, nimejadiliana hili jambo na wife pamoja na watoto kwamba siku ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu basi ni siku rasmi ya kutangaza mimi kustaafu. Na nimeongea na Irene muda mchache uliopita.
Ya, ni kweli. Unajua Irene anafanya vizuri sana kwenye upande wa nafasi yake. Maanake hata ndugu yake Judy ana imani naye kubwa sana, hasa pale ambapo atapokuwa amesikia kwamba ameshika nafasi yako.
Ala, kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia toka ameshika wadhifa huu mkubwa, ameshafanya mambo mengi sana kiasi kwamba hata kama mimi ningeshika hii nafasi, naona kwamba ningechukua muda mrefu sana kuyatekeleza. Lakini utakuta yuko makini makini mno.
Nataka kumwambia ndugu yangu kwamba pendekezo lilotoa kwamba Irene ashike nafasi yangu na Judith awe msaidizi wake ilikuwa pendekezo sahihi kabisa.
Ya, uko sahihi kabisa. Na watu watazidi kuheshimu kampuni yetu kama ilivyokuwa inaendeshwa na wazee wetu.
Afadhali kidogo nafsi yangu imepumua. Na siku hiyo ya kuzaliwa nitafanya mambo makubwa zaidi kuliko nilivyodhamiria kabisa. Ndugu yangu, tuna haki tujipongeze kwa maamuzi sahihi tuliofanya kweli.
Okay, itakuwa vizuri sana kaka. Haya bwana.
Irene, wewe kwangu ni kama biharusi kwenye vazi jipya moyoni mwangu. Nikutazamapo daima sichoki kutazama zaidi na zaidi. Kamwe sijutii na uwepo wako kwangu. Nahitaji uwe nami mpaka pumzi ziseme bas.
Godian, najua huwezi kunikinai mpenzi wangu, ila mi naomba unihakikishie jambo hili moja tu, kwamba utanipenda na utakuwa na mimi maisha yako yote.
Now. Irene, Sipasi kutamka haya hapa tukiwa wawili. Nataka kiapo hiki nikitamke mbele za Mungu huku watu kibao yani wakiangalia. Irene, ngiyakutanda. Unajua baby. Naenda washroom kidogo. Nakuja sasa hivi au sio? Ngiyakutanda.
Sikiza sister, nakwambia haya kwa sababu sipendi umie. Huyu jamaa umemjua tangu lini? Kama utanisikia nisikie. Huyu jamaa ni tapeli. Hapa anakurekebisha na akija kukupiga pigo lake lazima ubaki unaumia. Ni tapeli wa kimataifa, take care.
Mimi siwezi kuishi maisha hayo. Sikiliza. Mimi sio kapu la mjinga, kila mjanja anatia mkono wake. Mimi nimesoma na kazi yangu. Nahitaji mwanaume smart aliyesoma na anayejituma, sio kama wewe useless. Kuanzia leo hii nisikuone umekanyaga hapa nyumbani kwangu, wala simu usinipigie. Ukifanya hivyo nitajua cha kukufanya.
Irene, lakini naona kama unafika mbali sana kwa kosa ambalo halina uzito. Mimi nakupenda. Siko hapa kwa sababu una uwezo wala nini. Naomba niamini ninachokifanya kina maana kwangu na kwetu sote Irene.
Unanipenda? Sidhani kama leo una nafasi kwa muda huu. Huwa nikishakereka waga sinaga msarie. Umenisikia eh? Nimeshakwambia nielewe.
Sasa maana yako ni nini? Hunitaki tena? Ina maana mimi na wewe sasa basi.
Come on. Hivi naamini shule umeenda na katika masomo yote Kiswahili kilikuwemo, si ndio? Sasa na masomo yote uliofaulu Kiswahili ni kimojawapo. Kwa nini unielewi? Niongee lugha gani unielewe? Eh? Niongee kilugha chenu? Niongee kabila yako? Kwa nini usinielewe? Nimekwambia sikuhitaji, ondoka. Sikiliza nikwambie Gerard. Sikiliza nikwambie kitu muhimu sana katika maisha yako. Mimi si mwanamke wa kukaripiwa kiasi hiki. Umesikia? Mimi ni mwanamke anayejiamini na ninajua nini ninachokifanya. Kama unaona huwezi kuishi na mwanamke wa aina yangu, wewe ndio utakiwa utafute tiba, lakini sio mimi. Hata hivyo bado hujachelewa sana. Muda bado unaruhusu. Unaweza kwenda ukawahi kwako.
Irene, mimi sikuwa na maana hiyo kama unavyodhani wewe. Tungekaa chini kwanza unisikilize.
Tuzungumze nini? Tuzungumze nini Gerard? Mimi huwa sizungumzi mara mbili na wala sisemi mara mbili, huwa nasema mara hii moja. Na nimeshasema ondoka, ondoka Gerard.
Bibi, hivyo ndio ilikuwa inakutosha. Mimi mpira bwana kabisa.
Nzuri ile da, unajua ndogo sana yani. Nani, si unajua yani nani, yani da. Si unajua yani da. Baby, pokea, mwambie wewe mchumba wangu. Ongea naye.
Hello.
Hello? Samani, hiyo si namba ya Gordon?
Yeah, hii ni simu yake na Gordon.
Naomba kuongea na Gordon.
Hapana. Mimi ndo mchumba wake, hata mimi unaweza kuongea tu.
Ha?
Gerard, za siku.
Unanijua mimi?
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire